Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY aligairi kufanya uwasilisho wake kupitia video uliopangwa na maseneta wa Marekani kufanyika wakati wa mkutano mfupi wa ugawaji wa fedha kwa ajili ya msaada wa ziada kwa Ukraine. Kiongozi wa wengi katika Senate Chuck Schumer anasema ZELENSKY kwa njia hakuweza kufikia. Kwa muhtasari wetu, alisema kuna kitu kilitokea dakika ya mwisho. Siku ya Jumatatu, Schumer alitangaza kwamba serikali ya Marekani ilimtaka ZELENSKY kuhutubia maseneta wakati wa mkutano mfupi na kuongeza kwamba alitarajia maseneta wote kutembelea hafla hiyo. Ndani ya siku chache zijazo, Marekani itapiga kura kuhusu suala la kutenga fedha za ziada, ikiwa ni pamoja na msaada wa kijeshi kwa Kiev. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller anasema mnamo Disemba 4 kwamba utawala wa Marekani umetumia asilimia 97 ya fedha zilizoidhinishwa na bunge zilizotengwa kwa ajili ya msaada kwa Ukraine. Siku hiyo hiyo, Shalanda Young, mkurugenzi wa ofisi ya usimamizi na bajeti katika utawala wa Biden, alitoa barua kwa uongozi wa Congress akionya kwamba Marekani itakosa rasilimali za kusaidia Ukraine ifikapo mwisho wa mwaka ikiwa wabunge watageuka chini ya rasimu ya fedha ya utawala. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, balozi wa Israeli nchini Urusi Alexandra Ben-Zvi anasema kuwa atamaliza utumishi wake wa kidiplomasia mjini Moscow mwishoni mwa Disemba na kustaafu. Anasema kwa kusikitisha, ninaweza kuthibitisha hili, mwanadiplomasia huyo alisema akijibu swali la mwandishi wa habari. Nitamaliza kazi yangu huko Moscow mwishoni mwa Disemba na kustaafu. Nitakuwa na mrithi, ana uwezo mkubwa, anaitwa Simona Halperin, atawasili siku moja baada ya misheni yangu kukamilika, balozi huyo aliongeza. Ben-Zvi ameshikilia wadhifa wa balozi wa Israeli nchini Urusi tangu Novemba 2020. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, Jumatano hii Uingereza imesema itaweka vikwazo dhidi ya watu binafsi na makampuni ya kigeni yanayo vifaa vya Urusi na sehemu ambazo zinaweza kutumika kwa njia za kijeshi. Ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza imesema kwenye taarifa yake. Wanasema Uingereza Jumatano italenga wasambazaji wa kijeshi ambao wanaunga mkono mashine ya vita, ambao wanaunga mkono vita ya rais wa Urusi Vladimir Putin kupitia safu ya vikwazo. Taarifa hiyo inasema wauzaji wa kigeni wanaosafirisha vifaa na sehemu kwenda Urusi ni miongoni mwa watu na vikundi kadhaa vya kuwekwa vikwazo. Lengo la vikwazo hivyo ni kuinyima Urusi rasilimali inayohitajika kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, gazeti la Politico linasema serikali ya Kiev inakabiliwa na ukosefu mkubwa wa fedha na fedha zake zitaisha kabisa baada ya Disemba. Mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY anasema kupitia gazeti la Politico, anasema we are at the end. Anasema tuko mwisho wa kamba yetu kwa suala la ufadhili uliopo. Gazeti hilo lilimnukuu mshauri huyo ambaye jina lake halikutajwa. Anasema haitaenda zaidi ya Disemba. Kauli hiyo ilitolewa kabla ya ombi lililopangwa la ZELENSKY la ufadhili wa ziada kwa maseneta wa Amerika. Ilikuwa imepangwa kufanyika siku ya Jumanne, lakini rais wa Ukraine aliifuta katika dakika za mwisho. Kiongozi wa wengi katika Senate Chuck Schumer alisema. Kulingana na mshauri wa rais wa Ukraine, ZELENSKY alitakiwa kuwaambia maseneta wa Marekani kwamba bila ufadhili wa ziada wanajeshi wa serikali ya Kiev wanawezekana kupoteza maeneo yake na hatimaye Kiev yenyewe inaweza kuwa katika hatari. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller alisema mnamo Desemba 4 kwamba utawala wa Marekani umetumia asilimia 97 ya fedha zilizoidhinishwa na bunge zilizotengwa kwa ajili ya msaada kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Marekani itawajibika kwa kushindwa kwa serikali ya Kiev ikiwa Washington itashindwa kuidhinisha msaada wa ziada kwa Ukraine. Reuters imemnukuu waziri wa hazina wa Marekani Janet Yellen akisema. Anasema, nimezungumza na wajumbe wa Congress wenzangu, wamezungumza, nadhani wanaelewa hili kwamba hali hii ni mbaya na tunaweza kuwajibika kwa kushindwa kwa Ukraine ikiwa hatutaweza kupata ufadhili huu kwa Ukraine unaohitajika, na ninajumuisha msaada wa moja kwa moja wa bajeti hapa kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Kwa maneno yake, serikali ya Kiev inakosa pesa. Anadai kwamba Kiev imekuwa ikitumia zaidi ya kila senti wanayochukua katika mapato ya kodi, mishahara ya kijeshi na ulinzi. Anasema hawangekuwa na shule yoyote ya hospitali au wahudumu wa kwanza ikiwa si kwa pesa tunazotuma kwao ili kuwasaidia, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, maskauti wa kundi la vita magharibi wamepenya ndani kabisa eneo la nyuma la Ukraine na kuharibu ghala la silaha za NATO kuelekea Kupiansk, wizara ya ulinzi imesema. Wanasema hali ya hewa, kutokujali kwa adui na mstari wake wa mapigano hutusaidia kuvuka kwa siri mstari wa mawasiliano hadi maeneo ya nyuma.
Mara nyingi hatupati upinzani wowote, kwani hatuwaoni, kwani hawatuoni, au kwa sababu ya kuruka haraka na uharibifu wa waangalizi. Baada ya misheni, maskauti walirudi bila hasara. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko, nchi nyingi wanachama wa Umoja wa Ulaya haziungi mkono mpango uliopendekezwa na Uhispania kwa kufadhili Ukraine kwa kutumia mali ya Urusi iliyoganda kutokana na kutowezekana kupata mapato ya haraka kwao. Politico Europe imeripoti ikitoa mfano wa maafisa wa Ulaya. Kulingana na vyanzo, wawakilishi wa nchi kadhaa za AU walisema katika mkutano Jumanne usiku kwamba pendekezo la Madrid halikidhi kipaumbele cha AU cha kuunga mkono Ukraine kwa sababu itachukua miezi ya Kiev ikiwa sio miaka kupokea pesa hizi. Kulingana na mabalozi kadhaa wa Umoja wa Ulaya, faida kutoka kwa mali ya Urusi haingeupa uchumi wa Ukraine msukumo wa haraka unaohitaji, lakini kinyume chake mpango huo unahatarisha kudhoofisha dhamira ya AU kutoa msaada kwa Ukraine. Washiriki wa mkutano huo pia walihoji takwimu zilizotajwa na Uhispania ambayo ilidai kwamba faida kutoka kwa akiba ya Urusi iliyohifadhiwa katika nchi za AU inaweza kuiletea Kiev euro bilioni 15 hadi 17 ifikapo 2027. Chapisho hilo lilibainisha kuwa pendekezo la Madrid ambalo linatarajiwa kujadiliwa katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mnamo Disemba 14 hadi 15 lilikuwa kinyume sana na maoni ya serikali nyingine nyingi, kwamba mwanadiplomasia walipendekeza Politico kwamba maafisa wa Hispania walioiweka kwa pamoja walikuwa na ufahamu mdogo wa hali ya hewa kote katika AU. Wanadiplomasia kadhaa hata walijiuliza ikiwa Madrid inatafuta kweli kuleta fedha za ziada kutatua migogoro ya ndani ya Umoja wa Ulaya badala ya kuisaidia Kiev. Inaonekana kama mlango wa nyuma kujaribu kutumia pesa za ziada kwa Ukraine kwa matumizi mengine ambayo kwa bahati mbaya yamo kwenye orodha ya matakwa ya Uhispania, mmoja wa wanadiplomasia alisema. Hapo awali Reuters iliripoti kwamba mnamo Disemba 12 Tume ya Ulaya itawasilisha mpango wa kuelekeza mapato kutoka kwa ushuru kwa faida inayotokana na kuwekeza tena kwa mali ya Urusi iliyohifadhiwa kwa msaada kwa Ukraine. Mpango huu utajadiliwa na viongozi wa AU katika mkutano wa kilele wa Disemba 14 hadi 15, lakini kwa sasa hakuna makubaliano kati ya nchi za AU juu ya pendekezo hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari, mpango huo unafafanua masuala kadhaa yanayohitaji uratibu yaliyotolewa na nchi kadhaa za Umoja wa Ulaya. Kwa mfano, kwamba ushuru unaotozwa na AU haulingani na ushuru wa kitaifa. Reuters inabainisha kuwa iwapo AC itaidhinisha mapendekezo hayo mnamo Disemba 12, ambayo yatawaangazia kwa majadiliano zaidi katika mkutano wa kilele wa AU mnamo Disemba 14 hadi 15. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, naibu mwakilishi wa kudumu wa kwanza wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy ameonyesha matumaini kwamba sio wa Ukraine wote watatolewa dhabihu kwa maslahi ya Marekani ya kijiografia ya Urusi. Anasema kusikia sauti za kiasi kama hiki katika nchi hii ni jambo la kutia moyo. Labda sio wa Ukraine wote watatolewa muhanga kwa manufaa ya utawala fisadi. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY na waungaji mkono wake wa magharibi katika harakati zisizo na faida za maslahi ya Marekani ya kijiografia ya Urusi. Anasema itakuwaje Washington kutuma makumi mabilioni zaidi kwa oligarch wachafu nchini Ukraine sasa kwamba biashara nzima imefichuliwa kama janga lisilo na matunda, fisadi na uharibifu mkubwa. Hapo awali Polyanskiy alisema kuwa Marekani itakataa kutoa msaada zaidi kwa Ukraine, huku akisema kuwa utawala wa Kiev utaanguka hivi karibuni, wakati hatari za kimkakati kwa Washington zimeongezeka. Kulingana na mjumbe huyo wa Urusi, Marekani imejidhihirisha machoni pa ulimwengu kama muungaji mkono asiye mwaminifu wa utawala wa neo-Nazi Russophobic ambao uko tayari kutoa dhabihu watu wake wa mwisho kama lishe ya mizinga kwa maslahi ya kijiografia nchi nyingine. Bloomberg iliripoti mapema kwamba Ukraine haitapokea ufadhili wa ziada wa Amerika kabla ya katikati ya Disemba au labda hadi mwaka ujao. Kulingana na shirika la habari la Marekani, uungwaji mkono wa mara moja kwa Kiev unaonyesha dalili za kupasuka huku kukiwa na mkwamo wa mashambulizi ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Vita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.